Hii ibada ya pili, na tunaamini kwamba Bwana ataweza kutusaidia. Kwa muda usio mwingi, nataka tukaweze kuingia katika neno la Bwana, na ningependa kuweza kufungua nami katika Wafalme wa Pili, Second Kings chapter number 7. We shall read from verse 1 tukiteremka, na Bwana ataweza kutubariki. Wafalme wa Pili sura yake ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Hapo ndipo mada yetu itaweza kutoka asubuhi ya leo. As we look into the word of God na kile ambacho ameweza kuazimia tukajifunze asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kwamba iko katika ubao kwa skrini yetu, kwa hivyo tunaweza tukasoma wote kwa pamoja na Bwana ataweza kutubariki sana. Haleluya. Maandiko inasema hivi katika mstari wa kwanza, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili ingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mstari wa tatu, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Mstari wa nne, tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi haya tutaishi, wakituua tutakufa tu. Mstari wa tano, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Mstari wa sita, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaachia mfalme wa Hiti na mfalme wa Misri waje wapigane nasi. Mstari wa saba, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, waziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu naposhiriki neno hili, naomba Bwana uweze kutusaidia, tupe ufahamu wa kuelewa neno hili Bwana, kwamba likaweze kuchukua imani katika maisha ya watu wako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu tumeomba tukiamini, amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda mfupi, dakika chache ambazo ziko mbele yetu, ningependa kuweza kuzungumza kuangalia ama embracing a divine perception, kukumbatia mtazamo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukumbatia mtazamo wa kiungu. And I want to say this just like an introduction, ya kwamba kile ambacho tunakiona, maisha ambayo tunaishi yana pande mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. There are two faces. Kuna ile upande ambao unaujua kulingana na mawazo yako, kulingana na vile unafahamu, kulingana na vile unaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maybe vile umekuzwa, vile umelelewa, mahali ambapo umezoea. Haleluya. Huo ni mtazamo wa kwanza. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Hiyo ni upande wa kwanza. Ila ningependa kukuambia kwamba kuna upande mwingine. There is another face. There is another side. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna upande mwingine wa pili. Haleluya. And many times nasema kwamba ni upande ambako inategemea na imani yetu. We normally perceive it with our faith. Tunaipokea, tunaitazama kulingana na imani. Upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo you have to know that kwamba maisha ambayo tunaishi kuna mtazamo mara mbili, kuna pande mbili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. And your life, just to say, inategemea na vile wewe unaweza kuangalia maisha. Haleluya. Inategemea mtazamo ambao wewe umeweza kuiangalia ama kuichukua. Umechukua mtazamo upi? Haleluya. Ni mtazamo wako wewe mwenyewe kulingana na akili yako, kulingana na ufahamu, kulingana na vile unavyoelewa, ama unaichukulia kulingana na mtazamo wa Mungu.
Asubuhi ya leo singependa kuangalia mtazamo ule mwingine, ile upande mwingine, bali upande wetu sisi wanadamu, vile nimezoea, vile nimekuzwa, vile nilisoma nikaambiwa. Haleluya. Nataka tuweze kuangalia ile sehemu nyingine, the other side. Haleluya. The other side of the coin, upande mwingine wa bahari, upande mwingine wa shilingi. Haleluya. Na nimekuambia kwamba inategemea imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. I call it the invisible face. Ni ile sehemu isiyoonekana kwa macho ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaonekana tu kwa macho ya ndani, macho ya kiroho. The prayer that Paul prayed katika Waefeso 1:18 nasema kwamba ninaomba macho yenu yakaweze kutiwa nuru, macho ya mioyo yenu ikaweze kuangaziwa na kutiwa nuru, mkapate kujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba alikuwa anaongea na vipofu, no. Si kwamba alikuwa anaongea na watu ambao hawakuwa na macho, alikuwa anaongea na watu waliokuwa na macho. Alichokuwa akimaanisha Paulo ni kwamba kuna macho mengine zaidi ya ile macho ambayo tunaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna macho zaidi ya macho ambayo tunaiona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndiposa naomba akisema kwamba macho yenu yakaweze kutiwa nuru, yakaweze kufunguliwa, ili kwamba mkaweze kufanya nini? Mkaweze kuona mioyo, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. The other side, upande mwingine, that perception ambayo unatumia imani yako isiyoonekana kwa mtazamo na kwa macho ya nje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua tumefundishwa zaidi na mengi kuhusiana na imani, ila nataka tukaweze kuangalia tu vipengee kadhaa ambavyo vitaweza kutusaidia haswa kuishi kulingana na mtazamo wa Mungu. I want to say this, mpendwa, Mungu angependa tukaweze kuchukulia vitu vile anachukulia. Angependa tukaweze kuona vile yeye anaona. Sijui unaona namna gani, lakini matazamio ya Mungu ni kwamba ukaweze kuona vile yeye anaona, ukaenende vile yeye anataka ukaenende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukatembee vile yeye anataka kuweze kutembea, not according to your own standard, not according to your own understanding, ni kulingana na vile Mungu angependa tukaweze kuenenda. Haleluya. Look into the Bible from Genesis unto Revelation, utapata kwamba watu ambao walikuwa wakitembea na Mungu hawakutembea kwa macho ya nje, wakitazama kile ambacho kilikuwa kinaonekana, the likes of Abraham. Maandiko yanasema ya kwamba kinyume cha matarajio bado alitarajia. Haleluya. Yaani hata mahali ambapo hakukuwa na matarajio ya kutarajiwa, yeye bado alitarajia na akaweza kuwa na matumaini. Na maandiko yanasema akahesabiwa haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. The life of Samuel, katika mazingira ambayo ilikuwa ni ya utata, yeye akainua imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaanza kutembea na kutazama vile Mungu alikuwa amekusudia. The lives of David, you can mention them. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitembea kulingana na mtazamo wa Mungu, the divine perception. They had the spiritual insight. Ile macho ya ndani yalikuwa yametiwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na naomba sana kwamba Bwana akaweze kutusaidia. Mpendwa, tusije tukachukulia vitu vile vinaonekana katika macho ya nje. Maana ndio shida kubwa. Haleluya. Hiyo ndio shida kubwa. Maana hiyo ni kinyume cha imani. Wakati unaanza kutazama vitu kuona kulingana na macho yako, hiyo ni kinyume cha imani. Na maandiko yanasema asiye na imani hawezi. Kusipo na imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni shida ya Lutu. Maandiko yanasema katika Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 12 kuendelea, inasema kwamba Lutu akainua macho na akaangalia lile bonde na akaona kwamba ilikuwa ni nzuri ya kupendeza kwa macho ya nje, kwa mtazamo wa nje. Haleluya. Na akaona ni nzuri, ina majani mabichi, iko na green pasture, iko na vitu vizuri. Na maandiko yanasema akachagua huko. Bwana Yesu asifiwe sana. I think you know what happened to him at the end of the day. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hila ni ombi langu kwamba Bwana ataweza kutusaidia tukaweze kuangalia vitu, tukaweze kutembea, tukaweze kuenenda kama vile Mungu anataka tukaweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anamwambia Ibrahimu, inua macho. Si kwamba Ibrahimu hakuwa anaangalia, alikuwa anaangalia, alikuwa anaona. Lakini anamwambia inua macho zaidi ya macho ambayo inaona na uangalie umbali utakapoweza kuona, hapo nitakupa. And the same voice this morning inasema inua macho yako ya imani, macho ya moyo wako, inua umbali utakapoweza kuona, hapo ndipo utakapoweza kukupa. Kwa hivyo naweza nikasema hivi without any fear of contradiction ya kwamba umbali ambapo unatarajia kwenda, mpendwa, katika maisha inategemea na mtazamo wako, the way you perceive it. Hallelujah. Your viewing point, unaitazama namna gani? Mungu akatusaidie sana kama kanisa la leo. Hallelujah. Ili kwamba tukaweze kuenenda kwa imani tukiwa na mtazamo ile ambayo Mungu anataka tukaweze kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu akawa anakemea wale Mafarisayo na wale makumbi, akawaambia kuwa mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii, mna akili lakini hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni zaidi ya macho ambayo tuko nayo, ni zaidi ya akili ambayo tunajua, ni zaidi ya masikio ambayo uko nayo. It applies faith, inategemea na imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia vitu kadhaa ambavyo vinaweza kutusaidia hasa tukaweze kuishi kulingana na mtazamo wa Mungu. Maana nimekwambia ndio tamanio la Mungu. That's the desire of our God. Kwamba tukaweze kuenenda, tukaweze kutembea, tukaweze kuview things the way he view them. Haleluya. Nini kitakavyoweza kutusaidia? Nini ambavyo vitaweza kutufanya tukaweze kuenenda vile Mungu amekusudia, bali tusienende vile tunajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo tumesoma, maandiko yanasema kwamba katika mji wa Samaria kukatokea njaa. Kulikuwa na njaa kuu. Maandiko yanasema ilifika mahali mpaka watu wakawa wanakula watoto wao. Haleluya. That a woman can strike a deal with another woman. Anasema kwamba leo tule mtoto wetu, kesho tule wako. That is how it was. Maandiko yanasema kwamba mpaka mavi ya njiwa yalikuwa yanauzwa. Haleluya. Mifupa punda wakawa wanauzwa. As serious as it was. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinataka kusema kwamba hata katika mazingira kama haya, mazingira ya ugumu, ukiangalia mbele, pata mtu anakuambia siangalia, sioni mbele, sina nyuma na mbele. Haleluya. Maana ukiangalia mbele hakuna matumaini. Ukiangalia mahali ambapo umetoka hakuna cha kupendeza. Haleluya. Ukiangalia kando na kando hakuna cha kutamanika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira kama haya, Mungu anatafuta mtu aliye na mtazamo kama wake. Anatafuta mtu aliye na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Want to say kwamba many things happen in life. Mambo mengi yanatendeka katika maisha yetu ambayo tunaishi. Si yote yanakuanga ya kutufurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza amka asubuhi ukapata kwamba labda mwili ni mbaya, ni mgonjwa, hauhisi vizuri. Haleluya. Kaamka asubuhi ukajipata kwamba hauna pesa. Mambo haya yanatendeka ili kwamba akaweza kujaribu imani yetu, mtazamo ambao uko nao. Haleluya. Je, utaegemea na kutegemea ile hali ama utaweza kuinua macho na ukaweze kuangalia yule ambaye anaweza zaidi ya hiyo hali? Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitaji imani yetu ili kwamba tukaweze kuenenda kama vile Mungu anataka tukaweze kuenenda. Kwa haraka tu tutaweza kuvitaja hivi vitu ambavyo vitaweza kutusaidia ili kwamba tukaweze kutembea kama vile Mungu angependa tukaweze kutembea. Vitu ambavyo vitaweza kutusaidia tukaweze kuangalia vile Mungu anataka tukaweze kuangalia. Jambo la kwanza, referring to our text, mahali ambapo tumesoma, maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha akawa na neno. Asubuhi tulifundishwa tukaambiwa kwamba Mungu ako na neno la kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. And I want to repeat in this service kwamba Mungu ako na neno, ako na jawabu, ako na suluhu ya kila kitu. He has a word for everything. Kwa hiyo hali ambayo unapitia mpendwa, Mungu ana neno, ana neno la sawa. By the way, ako na jawabu ya hilo swali ambalo unajiuliza. Mimi nimekuwa nikijiuliza tangia Januari, sana labda miaka zimepita. Bwana Yesu asifiwe sana. That question ambayo umekuwa ukijiuliza, nani atakayeweza kunisaidia? Mungu ana jawabu. Haleluya. Bwana ana neno Kwa sababu ya hilo hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. I want you to see. Taki kuweze kuingia ili ukajue mpendwa, hata hiyo ambayo uko nayo saa hizi. Unasema maybe Bernard haujui kile ambacho nakipitia saa hizi. Ni kweli mimi sijui, lakini kuna yule ambaye anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kujua tu, anajua na ako na suluhu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akaazimia kwamba katika hali ambayo ilikuwa ikiendelea, hali ya njaa kubwa, hali ya ukame na ukiwa, hali ya kutokuwepo na pesa, hali ya biashara kuharibika, Bwana Yesu asifiwe sana, akawa na neno kwa sababu ya hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui asubuhi ya leo unapitia hali gani mpendwa. I don't know. Wewe mwenyewe unajua. Sijui ni nini ambayo imekukosesha usingizi kwa muda mrefu. Wewe mwenyewe unajua. Sijui ni nini ambayo imekukosesha amani. Wewe mwenyewe unajua. I have good news. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna neno kwa sababu ya hiyo hali. Haleluya. Kuna suluhu kwa sababu ya hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, ili kwamba tukaweze kutembea kulingana na mtazamo wa Mungu. If you are writing, you can write them down. Kama unaandika, unaweza ukaandika kile kitakachoweza kukusaidia kutembea kulingana na vile Mungu anataka kuweza kutembea. Kitakachoweza kutuchochea, kitakachoweza kutusaidia ni neno la unabii ama kutii neno la unabii. Obedient to the prophetic word. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kiegezo cha kwanza muhimu sana mpendwa. As I have said kwamba Mungu ako na neno la kila hali, lakini itategemea na vile umeipokea hiyo neno ukaitii na ukaiamini. Maana wengi tumesikia neno, hata saa hizi tunasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunasikia. Sioni kama kuna bubu na kipofu na kiziwi hapa. Tunaona, tunasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. And we are also responding, tunasema amen. All of us. Lakini wacha niseme hivi kwamba haleluya, inategemea na utiifu wa hilo neno. Kubarikiwa kwako na kuinuliwa kwako kunategemea na vile utakavyoweza kutii hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Obedient to the prophetic word. Neno likatolewa kupitia kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Maandiko yanasema kwamba panapo wakati kama huu kesho kutakuwepo na chakula tele, there will be plenty of food. Neno la unabii likatolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi umesikia neno la unabii likitolewa concerning your life? Kuna wakati ukahubiriwa ukasema na hii ni yangu kabisa. Haleluya. Mpaka ukaruka ukasema hii ni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurukaruka huko hakutaweza kusaidia. Haleluya. Ule msisimuko hautaweza kusaidia. Kitakachoweza kusaidia ni obedience to that prophetic word. Maana wengi umesikia lakini hawakutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata hiyo hali ambayo uko ndani, najua kuna neno limenenwa. Sometimes the rhema word and the spoken word, neno ambalo umelisoma na lile ambalo uliweza kuhubiriwa. Haleluya. Ukasoma kifungu fulani ukaona ai, na kulingana na hali yangu hii neno kama ni yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ndio ukahubiriwa ukasikia mahubiri ukasema wow, kulingana according to the situation ambayo niko ndani, hii neno ni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ulilitii na ukaanza kulifanyia kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. It happened the same way. Maandiko yanasema kwamba Elisha akanena. Elisha akatoa neno. Maana Mungu alikuwa amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kwa mtumishi wake Elisha. Maandiko yanasema hivi katika Amosi 3:7 ya kwamba Bwana hawezi tenda jambo lolote pasipo kutumia watumishi wake manabii. Na kwa hivyo kutumia nabii wake Elisha, Bwana akaamua kuleta faraja katika Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapata kwamba there are two group here. Kuna vikundi viwili hapa. Kuna kikundi cha kwanza represented by the officer in verse 2, maandiko yanasema kukawa na akida, mjumbe ambaye mfalme mwenyewe alikuwa akiegemeza mkono wake, a very prominent person. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Elisha, hata ikifanyika leo mbingu ifunguliwe na madirisha yakuweze kuwa wazi, hili jambo haliwezi kufanyika. Alilipokea neno Alisikia, by the way, vile wewe ulisikia, lakini hakulitii. Haleluya, he disobeyed, akaiasi. Hakika Bwana Mungu hatafanya ya hiyo ni Amosi. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hivyo akawa amelifunua neno lake, lakini yule akida akaona hapana, mimi na cheo changu. Haleluya. Maybe he was trying to compare himself with Elisha. Na akaona Elisha utasema nini? Eh? Mimi mfalme ananitegemea. Kiburi kikainuka. Haleluya. Pendwa, ningependa kusema kwamba jambo mojawapo ambalo linatutoanga kwa Mungu na kutuvuta nyuma ni wakati kiburi inainuka. Kiburi ikainuka na akasema ile haiwezi kufanyika. Haleluya. Kulingana na vile ninavyojua, nilivyosoma na nilivyoweza kufahamishwa, hii haiwezi kufanyika unless otherwise. Akalipinga, akakosa kulitii. Na maandiko yanasema Elisha akamwambia, utaona kwa macho nawe hautaweza kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutembea kulingana na makusudi ya Mungu, na hasa kutembea kwa imani na kutembea on the other side, because nikwambia there are two sides. Kuna side ambayo una operate na kuna side ambayo Mungu ana operate, na anahitaji kwamba na mimi pia tuweze kuoperate that side. Kitakachoweza kukusaidia, what will provoke you and propel you to operate in that side of God, ni the prophetic word. And not only the prophetic word, but the obedience to that prophetic word. Unalitii neno namna gani? I want to say this with all humility, kwamba sometimes hiyo neno la unabii linatolewanga na watu ambao wewe hukutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nipungie tu mkono namna hii, nikwambie kitu kwamba many times linatolewanga na watu ambao wewe hauwezi kuwatarajia. Maana ukilinganisha standard yako na yao, unapata yako iko juu, mshahara wako uko juu, six figure. Hallelujah, that's good. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utaniambia nini? Man of God, I have a drive. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina drive, niko na gari, niko na nini, niko na shamba, utaniambia nini? Hallelujah. Inatolewanga na watu ambao maybe many times you may not be able even to expect. Remember during the time, ukisoma pale nyuma in chapter 5 of the same book, Second Kings, kulikuwa na mtu anaitwa Naamani. Aliyemwokoa Naamani ilikuwa ni yule mjakazi. Hallelujah. You cannot even imagine kwamba kijakazi, a slave girl, Bwana Yesu asifiwe sana, akaokoa maisha ya nani? Ya komanda Naamani. Kwa hivyo many times huenda ikatolewa na mtu ambaye maybe haujatarajia, ukamwangalia ukaona, huyu naye ataniambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu ndio Mungu amekusudia kutumia. Kwa hivyo mpendwa, kitakachoweza kujalisha sana ni utiifu kwa hilo neno. Haijalishi ni nani anakuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza tumia kitu chochote. By the way, hata anaweza tumia punda. You remember during the time of Balaam, alitumia punda. Bwana Yesu asifiwe sana. He can use anything to speak concerning your life. Hallelujah. He can use even the situation. Who knows, maybe corona ambayo imekuwepo na ambayo imeweza kutikiza ulimwengu mzima. Who knows, maybe God is speaking to us. He's releasing a prophetic message. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Huenda kuna kitu anakizungumza kwa kanisa la leo. You never know. He can even speak through the situation. Anaweza kuwa anazungumza kupitia kwa hali yako mpendwa, hiyo ambayo unapitia inaweza kuwa ni kiashirio kamili kwamba Mungu anataka kuweza kuchukua mwelekeo fulani. Itategemea na vile utaweza kuitii. Obedience to the word of God. Isaiah chapter 1 verse 19. Maandiko yanasema if you are willing and obedient, then you will eat the fruits of the land. Mkiwa mnapenda na mnatii, then mtakula mema ya nchi. Kwa hivyo ni kutii. Hallelujah. Ni kutii hilo neno. Jambo la pili, maybe I'll just speak about the second one na tukaweza kumalizia for the interest of time. Nataka nikuweze kuzungumza ya pili. Ya kwanza nimekuambia obedience to the prophetic word. Yule akida akasema no, hii haiwezi kufanyika. Kaangalia cheo chake akasema hii naye hapana. Maana labda kulingana na yeye na kulingana vile alikuwa anajua, akaona hii ni ngumu na haiwezi ikafanyika. Elisha, you are just joking with our life. You don't know what is happening right now. Ni kama tu vile imekuwa ikifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Even in your life. Na maybe as I'm speaking, unauliza unasema kwamba you don't know what I'm going through.
Bwana Yesu asifiwe sana. You don't know what's happening. Yes, maybe you will not be able to know. Lakini kuna neno la unabii limeweza kutolewa ya kwamba ukichukua hilo neno tu na ukalitii, Bwana Yesu asifiwe sana, your life will turn around. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I thank God because of these four lepers. I think it's in verse 3. Hallelujah. Wale wenye ukoma wanne, ninaamini pia nao walipata habari ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu Elisha. Despite their condition, despite their desperate situation, wakiwa wametengwa, wakaomba imani. Nataka nikaongee juu ya jambo la pili. I'm talking about faith. The working faith kama jambo la pili litakaloweza kukusaidia ukatembee kulingana na vile Mungu anataka. Because we are talking about embracing the divine perception, kukumbatia ile mtazamo wa kiungu. Nini itakaweza kukusaidia? Jambo la pili ni imani ifanyayo kazi, the working faith. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika Waebrania ya kwamba baba zetu walisikia habari kama vile wewe na mimi tunasikia habari leo. Haleluya. Wakahubiriwa na kina Pastor Musa, wakaambiwa kile ambacho Mungu alikuwa anakihitaji for more than 40 years. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanahubiriwa, lakini maandiko yanasema hiyo neno walilokuwa wakihubiriwa hawakulichanganya. They never combined it with faith. I think it's in Hebrews chapter 3. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, Waebrania 3. Yes, nini? Hebrews chapter 4 verse 2. Maandiko yanasema kwamba hilo neno waliweza kulipokea halikuwafaidisha, maana hawakulichanganya na imani. Maandiko yanasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa, hata asubuhi ya leo tunahubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa, maana walisikia, walikuwa na masikio kusikia, wakahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Halikuwafaa hao kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao walioweza kusikia. Haikuwasaidia. Can say that any prophetic word is of no use, no benefit, no value at all, kama haitaweza kuchanganywa na imani. Ni lazima kuweza kulichukua lile neno. Nimesema jambo la kwanza ni kuitii neno. Baada ya kulitii neno ni kuliamini. Unachukua hatua ya kuamini kwamba imenenwa. Haleluya. To work in faith. Ukaamini kulingana na vile imeweza kuandikwa, vile imeweza kunenwa. Haleluya. Walisikia wakaweza kuhubiriwa, lakini maandiko yanasema haikuwafaa, haikuwasaidia. And I can say the same kwamba kuna wengi, Bwana Yesu asifiwe sana, outside there. Maana hapa ndani naamini kwamba sisi tunatembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kule nje wamehubiriwa mwaka nenda mwaka rudi. Haleluya. Lakini maandiko yanasema usipochukua hilo neno na ukalichanganya na imani, halitaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana vitu vya Mungu hupokelewa kwa imani. Angalia kina Ibrahimu, maandiko yanasema kwa imani, haleluya, wakaamini na wakaweza kuhesabiwa haki. Kina Enoko wakaamini. Kwa hivyo they walk by faith and not by sight. Haleluya. Wakatembea kwa imani na si kuona. Na hiyo ndio matamanio ya Mungu mpendwa. Maana ukianza kuangalia utaanza kukata tamaa. Want to say this kwamba between where you are and where you are heading. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ulipo sasa na mahali ambapo unaelekea, can call it your destiny. Kuna changamoto katikati, kuna milima, kuna mabonde. Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, after he dismissed the meeting, maandiko yanasema kwamba akawaambia wanafunzi wake wapande chomboni, wapande ng'ambo ya pili. Thank God because I'm talking about ile ng'ambo nyingine ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. But hakuambia kwamba mkipanda kutakuwa na ile msukosuko, hakuambia kwamba kutakuwa na gharika, hakuambia kwamba kutakuwa na mawimbi, hakuambia kutakuwa na dhoruba. Aliwaambia nyinyi endeni. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's how life is. Mpendwa, katikati ya mahali ulipo na mahali ambapo unaelekea kuna changamoto, kuna mawimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna bahari. Between Egypt and Canaan Red Sea. Hallelujah. Kuna the Amalekites. Kuna the serpents. Kuna scorpions. Bwana Yesu asifiwe sana. Si rahisi hivyo. Lakini Mungu hakuwaambia. Baadhi wangewaambia, najua wengi wangesema wacha tubaki wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angesema tu kwamba kuna bahari ya Shamu. Naambia kwamba kuna maadui, kuna Amalekites along the way. I tend to believe a great percentage wangebaki wapi? Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's how life is. Kwamba pendwa, hautaambiwa kwamba hapa katikati itakuwa hivi. Haleluya. Inategemea na imani yako. Uinue imani ukamtazame yule ambaye amekuambia, yule ambaye amerelease that word. Ni kweli njaa ipo, ni kweli kwamba mambo ni magumu, ni kweli kwamba corona imefagia vitu. Haleluya. Ni kweli kwamba corona imeharibu uchumi, lakini je, imani yako iko namna gani? Unaamini kwa uchumi ya Kenya ama unamwamini Mungu ambaye anamiliki vyote? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. It depends with your faith. I want to say this as I prepare to conclude, kwamba mpendwa, imani yako ndio itakusaidia. It is a ground for you to receive what you are need in life. Kile ambacho nakihitaji katika maisha, the platform, the ground ni imani yako. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya this ministry. Many times kuna kwanga na mambo ya kiimani. For example hii ambayo tumeambiwa na ambayo tunaifanya saa hizi ni imani tu. Maana by the way tukienda kulingana na vile hali iko, haleluya, najua tuwezi, maana corona imekuwepo, imeharibu mambo mengi, imeharibu uchumi, wengi hawajakuwa wakifanya kazi, lakini ukisema uanze kuangalia kulingana na vile corona imefanya, kidogo hautafanya. Haleluya. Lakini tunaenda kwa imani, tunaamini na tuna contribute. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna pledge. Hata ku pledge, tuna pledge kwa imani. Haleluya. I know most of us here, hata pledge ambayo tumeweka ni kwa imani tu. Uliamini kwamba Mungu najua nitapata, si kwamba ulijua kwamba uko nayo. Haleluya. Na hiyo ndio Mungu anataka. Wacha kuangalia ile hali iko, acha kuangalia ile mapato. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba yule mkulima ambaye anaangalianga mvua, akiangalia mvua itanyesha lini, hatapanda na hatavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukipanda, ukichukua hatua na imani, ukasema kwamba liwe liwalo, hata kama kuna kiangazi nitapanda, maandiko yanasema kwamba utafurahia. And that was the faith of Isaac. Maandiko yanasema kwamba katika ile nchi ya Gerari akachukua imani in the desert na akapanda na akafanikiwa mpaka akaweza kuonewa wivu na hata mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua imani, hatua ya imani. Referring to the four lepers. Maandiko yanasema wakaambiana, na nataka tuweze kuambiana katika vikundi vyetu tunapokutana, tuambiane kwamba mambo haya tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. As a family sometimes you can sit down na mkaseme kwamba tunaweza. Hallelujah. I remember there's a time. Bwana Yesu asifiwe sana. We were going through a very tough time. Very tough one. So ni Mungu ndiye alikuwa anajua. Just to say it. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukakaa siku moja, I called a meeting. Bwana Yesu asifiwe sana. I and my wife. Na tukakaa chini. Tukasema na Mungu anaweza. Tukaanza kujitia moyo. Tunaye na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Two of us. Na baada ya kujadiliana, tukasemezana, at the end of the day tukaamini na tukachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Even in the family level, chukua hatua, semezana. Mkaseme mambo haya yanawezekana. Maybe there is something you want to do. Kitakachoweza kuwasaidia ni imani mlionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga tu mkono namna hii. Haleluya. Wakachukua imani, wakasemezana. Haleluya. Wakaambiana, wakasema ni kweli kwamba we are lepers. We have leprosy. Bado ugonjwa mbaya. They had been alienated, walikuwa wametengwa, isolated, wameweka kando. Maandiko yanasema kwamba walikuwa wameweka the far end, huko mbali, mbali na lango. Haleluya. Huko mbali kabisa. Maandiko yanasema kwamba many times chakula ingekuja ikawekwa hapo kwa mlango, and then kuja wajikokote polepole, wafanye ni wachukue chakula. Maana hata kutembea kulikuwa ni shida. Lakini katika hali kama hiyo wakasemezana, na baada ya kusemezana imani ikaumbika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati imani yao iliumbika, wakachukua hatua. Haleluya! Walipochukua hatua, Mungu ambaye anaturecommend kwa imani akaona akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba akasikisisha jeshi la Washami. Walikuwa wamejikusanya, by the way, walikuwa wamejipanga vizuri, lakini kwa sababu ya imani ya watu wanne, si walikuwa wazima, walikuwa wagonjwa wenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walikuwa na matatizo, lakini wakaweka matatizo yao kando, wakaweka uchumi yao mbaya kando. Haleluya. Wakaweka ile kukosa kwao pesa kando, wakainua imani. Mpendwa, I want to say this again. Imani ndio ground, ndio platform itakaweza kuchochea hata Mungu akiwa mbinguni akatimize kile ambacho unakiomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia Mungu nibariki mwaka huu, anaangalia imani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia kiwango cha imani. Maandiko yanasema ukiwa na imani kidogo, hata kama chembe chembe ya haradali, you can be able to speak to the mountains. Na tunapozungumza juu ya mountains, we are not speaking about the geographical mountains. We are speaking about the problems. We are speaking about the conditions. We are speaking about the hill earth. Hallelujah. Mambo ambayo yanakukumba. Hiyo ndio milima. Anasema you can speak them. Na ikafanya nini? Ikaweza kutoweka. Imani yako itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. As a family, talk about the Redeemed Gospel Church family. Wacha tuchukue imani mpendwa. Tuchukue imani kubwa, imani kubwa kubwa. Hallelujah. Na tukaanze kuamini vitu vikubwa vikubwa, na Mungu wetu wa imani ataweza kutusaidia. Hallelujah. Walipochukua imani, Mungu akaweza kutikisa mbingu. Maandiko yanasema kuonekana tetemeko kubwa sana, na ikawatisha jeshi lote la Washami, wakakimbia mguu ponye, hakuna aliyebaki hata mmoja. Kilichobaki ni kile ambacho Bwana alikuwa anataka kuweza kuona kama ushuhuda, the evidence ya kile ambacho Mungu amekifanya. Maandiko yanasema wakaweza kukusanya nyara, kusanya vyakula, kusanya vitu vyote. Haleluya. Wenye ukoma, lakini wakaweka ukoma yao kando, wakamwangalia nani? Mungu. Na Mungu akaweza kuwatendea. Mpendwa, sijui ni hali gani, weka chini, inua imani, angalia Mungu. Haleluya. And the midst of that problem utashangazwa. Haleluya. Bwana atakuumbia ushuhuda, maana kulikuwa na ushuhuda. And it was just a matter of one day. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Elisha alikuwa amesema nini? Kesho panapo majira kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui yako imechukua miaka ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui imechukua miezi ngapi? Kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, lakini anachokiangalia ni imani yako, kiwango cha imani. Je, unaamini? Hata uponyaji mwingi uliofanyika katika Agano Jipya, maandiko yanasema kwamba Yesu alikuwa akiuliza, wewe unaamini? Na asubuhi ya leo pia anauliza, wewe unaamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini kwamba unataka kununua plot? Hauna pesa kwa account, lakini je, uko na imani kwa account? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, hauna shilingi kwa account, lakini account yako ya moyoni iko na imani imejaa. Haleluya. Mungu anaangalianga hiyo. Maana yeye haangalii kama mwanadamu. Sisi tunaangalianga uko na ngapi kwa account, imebaki ngapi, salio ni ngapi, balance ni ngapi. Mungu anaangalianga balance ya imani katika moyo wako. Haleluya. Nataka tu nika mention the third one na tukaweze kuomba. Ya tatu itakayoweza kukusaidia ni patience, uvumilivu, subira. Neno limetolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la unabii likatolewa, imani imeumbika, lakini kuna lingine la tatu, you must apply patience. Lazima ukaweze kuapply uvumilivu. By the way, I can say it's a virtue in the Bible ambayo wengi wetu, even me myself, imekuwa ni mtihani mkubwa sana kungojea, kusubiri, kuvumilia. Another version call it long suffering. Hallelujah. Endurance, patience, waiting. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wamngojeao Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, haijalishi, sometimes nilikwambia kwamba God can bring a situation in life ili kwamba kujaribu imani yako, na haswa Uvumilivu wako. Will you be patient enough to wait? Je, utavumilia ukangojea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni siku moja, by the way, it was just a matter of one day. The life of Abraham. Maandiko yanasema siku moja malaika wakamtokea Abraham wakamwambia, mwakani wakati kama huu, mwakani Sara atashika mimba. Haleluya. Akawa anazungumzia juu ya utasa wa Ibrahimu, hali ambayo ilikuwa imeweza kumkosesha amani kwa muda mrefu, mpaka anamuuliza Mungu, Mungu, you are promising me great things, yet I don't have an heir. Sina mrithi atakayenirithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amesumbuka, kila kumwambia mwakani wakati kama huu Sara atakuwa ameshika mimba. He was testing the faith of Abraham as well as the patience. Will you be able to wait? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, kinachojalisha sana ni vile utavumilia. Je, utangojea? Utasubiri kile ambacho Bwana ameweza kukiahidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Some of us may take like more than one year, but continue waiting. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kusubiri, endelea kumngojea Mungu. Maandiko yanasema in 2 Thessalonians chapter 3 verse 5, I think so. Maandiko yanasema ya kwamba ninaomba, huyu ni Paulo anaomba kwa kanisa la Thessalonika. Anasema ya kwamba ninaomba kwamba mioyo yenu ikaweze kuwa directed kumpenda Mungu na ikaweze kuwa na subira ya Kristo. Yes, Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subira ya Kristo. Anawaombea. Na pia asubuhi ya leo tunaomba Bwana nisaidie nikaweze kuwa na pendo na pia nikaweze kuwa na subira. Bwana Yesu asifiwe sana. Look at the life of Abraham. He waited for more than 20 years ili apate nani? Isaka. Look at the life of David. By the way, he was appointed and anointed as a king while he was just still a teenager. Lakini anafanyika mfalme at 30. All this far, he's been waiting. Haikuwa rahisi mpendwa, anakimbizwa, anafukuzwa, anakuwa mtoro. Lakini licha haya yote anasubiri akiamini kwamba kile Mungu alikiahidi kitatendeka. Nataka tukasimame kwa miguu yetu asubuhi ya leo, operating and walking the way God wants us to walk, embracing the divine perception. And I've talked about three things. There are many other things, but mambo matatu yatakaweza kutusaidia: obedience to the prophetic word, faith towards that word, and lastly, patience, uvumilivu. Wengi tumekata tamaa, umengoja kwa miaka, labda umengoja miaka 9, wakati unakata tamaa tu hivyo the 10 ndio ilikuwa ifanyike, lakini umekata tamaa kwa mwaka wa 9. Therefore hii miaka 9 yote inakuwa null and void. Umengoja kwa muda mrefu, lakini ikafika mahali kuona hapana, nimengoja sana, ukaamua kukata tamaa na ukakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekimbia masafa marefu, almost the end, almost the mark, kitu kafanyika, ukakata tamaa na ukakosa nini? Hiyo thawabu. Taka tukaweze kumwambia Bwana asubuhi ya leo akatusaidie. Maana naamini kwamba mwaka huu licha kwamba kumekuwa na msukosuko, kumekuwa na corona, lakini naamini Mungu kuna neno la unabii ambalo uliweza kulipokea come early this year. Kuna neno la unabii. Are you still holding to that word? Bado unalishika hilo neno? Bado unaliamini? Na je, bado unasubiri? Ama mambo yalifanyika hapo katikati na ukaacha kusubiri tena, ukaacha kuamini? Taka mpendo kwa dakika moja hivi ukamwambia Bwana akaweze kutusaidia. Just lift your voice, inua sauti yako, mwambie Bwana, ninaomba ukanisaidie, naomba ukanisaidie nikatembee katika mtazamo ambao huyu Bwana ungependa nikaweze kutembea, nitembee kwa imani. Ni kweli kwamba hali inaweza kuwa ni ngumu, lakini nainua imani yangu kukutazama wewe, kukuangalia wewe, nainua matarajio yangu kwako, ninakusubiri wewe katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana, he see and listening, anasikiliza tu our petition, anasikiliza maombi yetu. Sana wetu tunapoomba, Mungu wetu sikiliza, na kwa hivyo anasikiliza. Mwambie tu Bwana, I'm here, na naomba ukanisaidie. Mara nyingi tumekata tamaa na tukakosa kile ambacho Bwana alikuwa amekusudia. But this morning, may the Lord revive us again. May he revive our believing system again.
May He revive our patience in us again. May He revive our obedience nature in us again. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Maana wewe ni Mungu, Bwana mwenye enzi, unayezungumza na watu wako, unayetoa neno la unabii, uliye na neno la saa kwa sababu ya msimu majira. Ninakushukuru maana katika msimu huu, hasa mwezi wa 10, umenena neno na umeweza kutamka Bwana, na umeweza Mfalme kutuelekeza. Tunachokiomba ni kwamba ukatusaidie tukaweze kulitii neno lako, tukaweze kuliamini na tukaweze kukusubiri, maana wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu tumeomba tukiamini, amen.